Sasa uwanja wa Talanta ni moja kati ya viwanja ambavyo watu wengi wamekuwa wakiulizia na kutaka kufahamu hali yake inaendeleaje, na wengine wataniambia hapana, Momanyi, sio Talanta, ni Raila Amolo Odinga. Ndio, ni Raila Amolo Odinga. Kwa umbali unaona uwanja wenyewe, lakini leo tuko hapa rasmi. Tutaanza na viwanja ambavyo vitatumiwa kama vya mazoezi, viwanja mbadala, sababu najua wengi mnajua tu Talanta. Mnaposikia kuhusu Raila Amolo Odinga Stadium, wengi tu mnataka kuona uwanja mkubwa wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000. Lakini leo pia msichokuwa mnakifahamu kama mashabiki wa mchezo wa soka, lakini pia michezo ndani ya taifa la Kenya, kando ya uwanja wa Talanta kuna viwanja mbadala ambavyo ni vya kufanya mazoezi, yani vitakuwa vinatumiwa kwa kufanya mazoezi, na viwanja vyenyewe vimekuwa vikitengenezwa sawia au kwa mpigo, wakati ambapo uwanja huu mkubwa umekuwa ukitengenezwa na hivyo viwanja vingine hapo nje vimekuwa vikitengenezwa. Leo waziri wa michezo humu nchini Salim Mvurya atakuwa anatembelea eneo hili na kuvikagua viwanja hivyo. Kwa hiyo sisi tumefika hapa kwa ajili ya lengo moja. Kwanza tutawaambia hali ya uwanja wa Talanta kwa asilimia ngapi umekamilika na imesalia asilimia ngapi. Lakini kando na hilo, viwanja mbadala vimekamilika kivipi na vitakuwa na manufaa gani, kinyume na vile wengi ambavyo hamjui kuwa kuna viwanja mbadala ambavyo pia vitakuwa na umuhimu mkubwa kando na uwanja mkubwa ambao tunautarajia Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo unapoangalia mazingira haya yote, uwanja huu umechukua sehemu kubwa ya shamba na kutakuwepo na vitu vingi. Kwa hiyo kutakuwepo na parking. Unapoangalia mbele yangu nyasi zinapandwa, wafanyikazi wapo kazini, lakini pia uwanja ambao nimekuambia mbadala kwa mechi zile wenyewe wanasema ni low risk games, hususan kwenye ligi kuu Kenya, wakati ambapo timu ambazo hazina wafuasi wengi zinapocheza hazitalazimika kutumia uwanja wa Talanta, zitakuwa zinatumia uwanja huu ambao nimekuambia ni wa mbadala hapo nje tu. Tutakuwa tunakuonyesha huo uwanja unakaa vipi na labda hali yake na vile ambavyo unatengenezwa imefika wapi. Lakini duru za kuaminika, kabla tufike hapa, uwanja wa Talanta umekamilika asilimia 90, lakini kwa leo tutamsubiri tumsikize Salim Mvurya mwenyewe, lakini kando na kumsikiza tutaona kwa jicho letu au kwa macho yetu mawili. Je, ni asilimia ngapi? Wapo Mvurya atatuambia ni asilimia 95, basi hayo yatakuwa ni kutoka kwake, lakini sisi tutathibitisha, manake tayari tupo sehemu husika.
Ah, tupo sehemu husika.
Naam.
Kuna jambo ambalo umelitaja hapo, umesema high risk matches.
Yes.
Yakwaje ukisema high risk matches unamaanisha nini?
Mechi ambazo hazina mashabiki wengi na ufuasi mkubwa, high risk matches. Kwa mfano ligi kuu Kenya, high risk matches, Shabana dhidi ya Kogalo, ina maana Gor Mahia, Gor Mahia dhidi ya FC Leopards, FC Leopards dhidi ya Shabana. Ni miongoni mwa timu ambazo zina wafuasi wengi, zina mashabiki wengi, ni timu ambazo zina au mechi zao zinapokutana timu hizo inaaminiwa au inasemekana ni high risk games. Kwa sababu gani? Wale mashabiki husika wa kutoka timu fulani ni wengi na hawa mashabiki wengine pia timu nyingine ni wengi. Kwa hiyo wanapokuja pamoja, lazima wawe kwenye sehemu au wacheze kwenye uwanja ambao utakuwa na uwezo wa kugawanyisha na kutenga mashabiki wa timu fulani waketi pande huu, mashabiki wa timu fulani waketi pande huu, kwa sababu ya usalama. Ndio kitu ambacho wengi wanakizungumza, au ikisemekana ni high risk game kwa lugha ya Kiingereza, basi inamaanisha hivyo. Low risk games ni kama KCB dhidi ya Bidco, sababu ukiangalia Bidco wakicheza dhidi ya KCB hawana mashabiki wengi. Kwa hiyo pale inakueleza kuna uwezekano mkubwa mechi itachezwa kwenye uwanja ambao sio lazima uwe uwanja ambao ni kamilifu kabisa, lakini sababu mashabiki si wengi, kwa hiyo mechi inaweza ikachezeka sehemu kama hiyo. Kwa hiyo ndo maelezo ya kati ya high risk game na wakati ambapo timu ambazo hazina ufuasi mkubwa zinapokutana. Kwa hiyo uwanja kama huu ambao tumekwambia tutakuwa tukiutembelea utakuwa unahusishwa na timu kama hizo, Bidco dhidi ya Posta Rangers. Mechi kama hiyo inaweza ikaandaliwa kwenye uwanja kama huo ambao upo nje ya Raila Amolo Odinga. Naam.
Sawa sawa bana, mi nimeiangalia vizuri kwa undani nikapata kama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea wakati huu katika uwanja husika ndio.
Naam.
Na lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa mchezo wa mpira wa miguu Imeimarishwa sana nchini Kenya, lakini ukiangalia tuseme kwa mfano kama tungekuwa na nafasi ya kupata viwanja kama hivi vinne ama vitano Kenya nzima, hali halisi ingekuwaje?
Nadhani kwa uwazi ni kuwa taifa la Kenya ni taifa ambalo tupo vizuri kiuchumi, na labda kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Mtu ataniuliza nimwambie labda waanzilishi wetu kuna kitu ambacho hakikutiki. Kwa hiyo nahisi kuwa taifa letu tuna uwezo mkubwa wa kuwa na viwanja kama Talanta, hata viwanja vinne vitano ulivyozungumza, lakini tunakosa tu kitu kimoja au viwili. Naamini tumeanza vizuri kupata huu uwanja. Ni uwanja wa maana na wenye utakuwa unasaidia sana, sio kwa sababu ya kizazi cha sasa, lakini kizazi kinachokuja. Iwapo kwa miaka ijayo 10 au 15 tutaweza kuwa na uwezo wa kuwa na kiwanja kama cha Raila Amolo Odinga, tupate uwanja Mombasa kama huo, tupate uwanja kama huo Kisumu, tupate uwanja kama huo Nakuru, basi itakuwa ni kwa manufaa sio tu binafsi sisi kama Wakenya, lakini pia kwa kizazi kinachokuja.
Kwa maana kuna wengine ambao walikuwa na dai ndio wakisema kuwa huu uwanja ungepewa jina la Raila Odinga International Stadium. Sijui we ishu kama hiyo inakaa kivipi?
Kivyangu nitakuwa na maoni kinzani kwa sababu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga ni moja kati ya wanasiasa kiongozi ambao walipenda sana kushabikia mpira na kando na mpira michezo. Kwa hiyo kwa kumpa au kuupa uwanja huu jina hilo ni kwa heshima kubwa. Amolo alipenda michezo, alihudhuria mechi za taifa Harambee Stars walipokuwa wakicheza, alihudhuria mechi za AFC Leopards, alihudhuria mechi za Kogalo. Kwa hiyo pale ni kwa sababu ya heshima, ni kumheshimisha tu. Baba ni mtu alikuwa anapenda michezo, baba ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia michezo, baba ni mtu ambaye alikuwa anafika uwanjani. Kwa hiyo kwa heshima zake, mimi ukiniuliza, ipo sawa kabisa. Labda mtu anaweza kuwa na maoni tofauti, lakini kivyangu ni heshima zake mzee ambaye alitufanyia kazi, sio tu wengi ambao wanamfahamu wanamjua kwa siasa, lakini pia kwa upande huu wa michezo alikuwa na mchango wake ambao ulikuwa ni mchango muhimu ndani ya taifa la Kenya, ina maana ya 254.
Labda katika zile harakati za kuja jamvi, ningependa kujua matarajio yako kutokana na ujio wa waziri husika katika sehemu hizi, unatarajia nini haswa?
Nadhani siku ya leo ni siku ambayo natarajia ripoti ambayo ni full report kutoka kwake waziri. Maana ni takriban mwaka mmoja umesalia, au siku wenyewe wanasema it's around one year tuweze kuhost mashindano yale makubwa. Kwa hiyo leo nahitaji kupata ripoti nzima, waziri atueleze na tumuulize maswali mengi ambayo kidogo tunajaribu kuwakilishia wale ambao wanafuatilia kule nyumbani. Je, uwanja huu utakuwa tayari kwa siku gani? Mechi gani ambazo zitaandaliwa hapa? Utajaribiwa lini? Na huu uwanja unakwenda kusaidia sana taifa la Kenya, maanake tunaandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027, moja kati ya mashindano makubwa sana ndani ya Afrika ambayo yanaandaliwa chini ya uongozi wa CAF. Kwa hiyo taifa la Kenya pamoja Afrika Mashariki tunafurahia, lakini leo ni siku muhimu ya kupata ripoti kuhusiana na uwanja huu, na nyinyi wote mmekuwa mkiuliza maswali mengi. Leo itakuwa ni fursa ya kujibu hayo maswali kwa niaba yenyu, lakini pia tutakuwa tunayauliza kwa niaba yenyu ikiwa tukiwa tunazungumza na Waziri Mvurya Salim.
Ya, Mvurya Salim. Sawa sawa bwana, mimi nimeshukuru sana. Wacha tutapiga milundi kule ndani tuone mambo yalivyo, alafu baadaye tutapata ripoti kamili ama kile ambacho tunachokiita full report kwa watazamaji wetu. Kipenga
254 habari 254 ndo inakula Bonga TV Media.
Habari
Yani hapa tutegemee sisi upate burudani.
Kabisa.